Inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi ni Zungu. Leo ni zamu ya Sanju Bhagat. Huyu ni mwanaume ambaye ni raia wa India aliyeishi na ujauzito tumboni mwake kwa miaka 36. Usishangae, ni mwanaume ambaye ameishi na ujauzito kwa miaka 36 baada ya upasuaji wake wa mwaka 1999 kikatolewa kiumbe chenye ndevu, mkono na nywele sehemu za siri kilichoishi tumboni humo kwa miaka hiyo 36. Alikuwa anashindwa kupumua. Baada ya kufanyiwa ujauzito ndio kikatolewa hicho kiumbe mzee, kilikuwa kina ndevu, mikono na nywele sehemu za siri. Story iko hivi: Sanju ni mkulima raia wa India aliyeishi maisha yake yote ya tumbo likiwa limejaa mfano wa mama mjamzito wa miezi 9 kwa miaka 36. Wanakijiji walikuwa wakimtania kuwa alikuwa mjamzito bila kujua alikuwa kweli mjamzito. Mwaka 1999 wakati Sanju akiwa na umri wa miaka 36, tumbo hilo lilikuwa kubwa hadi kumfanya ashindwe hata kupumua. Mara moja akakimbizwa katika hospitali ya Tata Memorial huko Mumbai kwa upasuaji wa dharura. Madaktari walidhani labda kulikuwa na kitu chenye uhai ndani ya tumbo la Sanju kinakuwa, lakini baada ya upasuaji waliona kitu ambacho hawakuwahi kukiona kabla. Iko hivi, daktari mmoja alieleza kuwa walitoa kiumbe cha ajabu tumboni kwa mwanaume huyo ambacho kilikuwa na taya, nywele, sehemu za siri pamoja na viungo vingine kama miguu na kadhalika. Uchunguzi ulibaini kuwa wakati Sanju anazaliwa miaka 36 iliyopita ilibidi azaliwe pamoja na pacha wake. Kwa bahati mbaya, mimba ya pacha huyo ikatungwa ndani ya tumbo lake yeye, hivyo wakati anazaliwa kaka yake huyo alikuwa tumboni mwake akizidi kukua kama kawaida. Bahati mbaya, mimba ya pacha mwenzake ilitungwa ndani ya tumbo lake yeye badala ya tumbo la mama yake. Hii ilitokana na ushahidi kwamba kiumbe hicho kilifanana kabisa na binadamu. Hata kidevu chake kilikuwa na ndevu na nywele nyingine katika sehemu za siri pia zilimkuwepo, kumaanisha kuwa huyo ni pacha wake aliyekaa tumboni mwake kwa miaka 36. Na ndio maana nikasema mwanaume huyu aliishi na ujauzito kwa miaka 36 kwa sababu mimba ya pacha wake ilitunga tumboni mwake. Baada ya upasuaji huo, Sanju alikuwa sawa, japo alipoteza uzito kwa kiasi kikubwa kutoka kilo 90 hadi kilo 39, lakini mshikaji akawa sawa na ujauzito huo ukawa tayari umeondoka. Inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungudingo.